Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wazi, katiba imeweka wazi kwenye ibara yake 26, na nitawasomea hapa ibara ya 26 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyorekebishwa mara kadhaa. Wenzetu wa Marekani wana katiba ya mwaka 1800, 1776. Ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mtu ana wajibu wa kufuata katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TLS wanapata uhalali wapi kuambia wanachama kwamba hamruhusiwi kwenda, acheni kwenda kutoa msaada wa kisheria, wakati msaada wa kisheria ni takwa la kikatiba, lakini pia ni takwa la kisheria? Kwa ndio maana tunasema maamuzi mengine ambayo wenzetu wanafanya sio tu yananajisi sheria, lakini pia yananyima haki. Ndugu zanguni, ibara hii ya 26 ambayo nimewatolea kopi vile vile nitawapa, tunasoma pamoja na ibara ya 13 ya katiba yetu hii. Ibara ya 13 imezungumza mambo mengi, haki na usawa. Leo unaposema wenye fedha tu wakatetewe mahakamani, wale wanaohitaji msaada wa kisheria wasiende kutetewa mahakamani, sio tu unawanyima haki, lakini unawagawa Watanzania, kwa sababu katiba imetaka haki na usawa. Na sisi kama chama cha mawakili wa serikali Tanzania, bila kugusia mambo mengine ambayo hayatuhusu, tunahusika na jambo hili kuambia wenzetu wameteleza, lakini pia umma ujue kwamba TLS wana wajibu kwa mujibu wa sheria kutoa msaada wa sheria, sio hisani. Msaada wa kisheria ni jambo la kikatiba, lakini ni jambo la kisheria kama ambavyo nimewasomea vifungu mbalimbali. TLS Act kifungu cha 4, lakini nimewasomea kifungu cha 5 na kifungu cha 9 cha sheria yetu ya Legal Aid Act. Kwa hiyo watu wote ni sawa mbele ya sheria. TLS wanapaswa kuliishi hilo.